Majina ni Eliud CJ. Mi nitaanza kwa kusema hivi, tumeona pale hivyo wakati watu wa Mount Kenya wakianza kupigana wenyewe kwa wenyewe, hatuta advise kenye mnafanya. Ndindi Nyoro ukipata Riggy G gonga yeye kabisa, muswage na yeye. Riggy G ukipata Ndindi Nyoro gonga yeye tena, mwanaume apatikane. Mumetutosha kila siku nyinyi, kila siku ni furugu furugu. Kitu ya pili, tulisikia Gachagua alikuwa anaulizia mahakama, anapita kando kando, lakini Kenya mimi najua Kenya alikuwa anauliza mahakama ni zile pesa zake zenye alitoa. Gachagua anataka kurudishiwa mkono, ameona serikali imekuwa ngumu, sasa anajaribu kupita msituni. Gachagua, enda direct useme Martha Koome, nipatie pesa zangu zenye nilikupatia, ama upatiwe balance yako, si kuleta ujinga hapa hivi unapita kando kando kwa msituni. Sisi kama Wakenya tumeamua na tumekuambia na tunakujua vizuri sana. Unasema utaonekania wengine kando, eti watu wa gazeti wanakusumbua. Unaendaje kwa watu usiku? Kwani wewe ni mchawi? Wewe ni mchawi ndio unaenda usiku uende uangalie watu wengine? Mtu mkubwa tu mwenye unajulikana Kenya mzima, unaambia watu ati ndakuja usiku. Mbona usiende mchana uonekane? Kama sisi kwetu tunajua mtu ambaye anatembelea watu usiku ni mtu mchawi, mwizi, muganga na mwenye anaua. Hata watu wenye wanauliwa ni nyinyi mnafanya hivi tu, alafu mnakuja mnajificha kando ya watu. Mwacha kuua watu mkifanya ujinga hapa hivi. Enda waone usiku, alafu sisi tutakuona mchana. Tuko na wewe macho kwa macho. Asanteni.